Mama, nataka usahau kwamba yale yote baba aliyoyasema sidhani kama yana maana. Hapana, nataka leo nikutoe mama yangu, ukapate chakula kizuri na uweze kufurahia matunda ya mwanao. Yale baba aliyoyasema sidhani kama ndo ambayo yanatuathiri sisi, na sidhani kwamba ndo ambayo yamemfanya dada akawa vile alivyo. Hapana, nadhani dada mwenyewe alipoteza mwelekeo pindi alipoamua kuyakubali maisha kama yale yaingie katika maisha yake. Na wewe mama, haujakosea kitu chochote. Mama, umetulea kwa shida. Mama, umetupigania, umetupambania kiasi kwamba mwanamke yeyote ambaye amefanya vile anajua namna gani ambavyo amepitia shida nyingi. Baba yeye, katika wakati ambao mimi nimekuwa sijawahi kumuona. Sikatai ni baba yangu, ndio, lakini bado sina mapenzi ya dhati na baba yangu kwa sababu ametuacha. Mama yangu, huna haja ya kukaa na uchungu hata mara moja. Nipo.
Emily mwanangu, sidhani kama baba yako anaweza kunibadilisha kwa kitu chochote. Nimeshamzoea wewe, huwa anaongea tu na kuzungumza kila wakati. Emily, natamani kama dada yako angetoka mwenyewe katika hiyo hali ambayo yupo. Sijui hata nisemeje. Kuna wakati mwingine naweza nikasema ni makosa yangu kwa kuwapenda kupita kiasi, lakini kuna wakati mwingine naweza nikasema kwamba nimewagombeza sana, na mpaka wakati mwingine mliogopa kunifanya kuwa rafiki. Najua makosa yangu, sio hayo ambayo baba yako ameyasema. Mwanangu, nisikupe mawazo. Mama mzazi kupata uchungu pindi mtoto wake anapoharibikiwa ni jambo la kawaida, lakini ninachoomba Mungu ni kwamba Eric aweze kubadilisha mwenendo wa maisha yake na aweze kukubali kuweza kusaidiwa na apelekwe kwenye vituo vya madawa ya kulevya aweze kuponyeka.
Ni kweli mama, hata mimi naomba hivyo, kwa sababu hali ya dada hata mimi pia inaniathiri. Lakini mama, ngoja nikwambie, mimi nadhani Erica kuna siku atakaa na atafahamu kitu anachokifanya sio sahihi. Kwa sasa hivi anaweza asilione hilo, kwa sababu tayari ameshajizoelea vile. Lakini mama yangu, bado tuna nafasi ya kuweza kuendelea kumshauri na tusichoke, lakini pia hali yake isitufanye tukashindwa kuishi maisha yetu. Mama, umeteseka sana na sisi tukiwa wadogo mpaka hapa tulipofika. Sikuzani kama dada Erica angesahau yote hayo na kuweza kujiingiza katika masuala ambayo ni ya madawa ya kulevya. Maisha magumu, tabu unazopitia, kukosa kazi, hiyo sio sababu ya yeye kutumia madawa ya kulevya. Angeweza kujipanga na kuweza kufanya kitu kingine. Sijui kwa nini.
Na kama aliona kama mama yake mimi sina kitu cha kuweza kumshauri kutokana na ukali niliokuwa nao, lakini bado Eric alikuwa na nafasi ya kuweza kusali na kumwomba Mungu, labda angeweza kumsaidia. Swala peke yake ingeweza kumtoa mwanangu kule alipo. Tatizo la mwanangu, alikuwa hana hata mshauri wa maana. Aliamini katika mapenzi, mapenzi ambayo alikuwa anaingilia mahusiano ya watu. Nani anajua, labda kule alikoharibu yule mwanamke aliendelea kumwombea, kwa sababu Erica mwanangu aliumiza moyo wa mwanamke mwenzake, lakini sitaki kumhukumu kwa hivyo. Erica ninachomwombea kwa sasa ni aweze kutoka katika hayo madawa ya kulevya, na sitomlazimisha. Nasubiri akichoka atanifata mwenyewe na kuniambia mama, nimechoka.
Ni sawa hilo mama, lakini sasa wewe hupaswi kukaa kinyonge. Mama, mtoto anapokosea ni kujitahidi kumwonyesha njia, lakini sio kukaa na kuanza kuyachukia maisha yako. Mama, nataka uwe na furaha. Mimi nitakupa furaha unayohitaji. Dada Erica tutazungumza naye taratibu. Sawa mama yangu?
Sawa mwanangu, nashukuru kwa upendo wako.
Bosi, umeniweka kwenye situation mbaya. Bosi, hao watu wako wanavyonifuata, yaani wananiona kama mimi ndo ambaye nimewaweka katika matatizo yote. Bosi, nafahamu hii ni kampuni yako, lakini pia bosi, wewe inabidi uwe na mipaka. Mipaka yako Kujiweka karibu na wafanyakazi wako, sikatai, ni maisha yako binafsi, lakini haya ndio ambayo yametuletea yote haya. Najua wewe ulitaka kuwasimamisha kazi, lakini umenitumia mimi niweze kuwasimamisha kazi, kwa sababu mimi ndo nimeubeba ule ugomvi huku kwenye mabega yangu. Najua ni kwa kiasi gani ambacho watakuwa wananichukia, lakini bosi, unatakiwa usianguke katika ile misimamo ambayo umeiweka. Hii kampuni ni ya kwako. Naweza leo hii mimi nikawa nafanya kazi hapa na kesho nikawa sehemu nyingine, lakini bosi wangu, usiposimama vizuri ni lazima utetereke. Eti bosi.
Kiukweli mimi nakushukuru kwa majukumu ambayo nimekupatia na nayaona unayafanya vizuri. Ni makosa yangu mimi kuweza kuingia katika mahusiano na mfanyakazi wangu. Hilo nakiri kabisa kwamba nimekosa. Na hiyo ndio udhaifu ambao walitumia kuweza kuharibu hii kampuni. Laiti kama ningeweza kurudisha muda nyuma, kiukweli ningeweza kubadilisha hayo. Lakini tu mara baada ya kugundua kwamba mambo yanaenda ndivyo sivyo, kwa sababu walikuwa wameshakuwa too comfortable katika hii ofisi, niliamua kubadilika na kufanya mambo mengine. Lakini bado kwa sababu nilipita katika ile njia ya Teresa, hili limekuwa ni changamoto kwangu, na nakubali kwa kweli hakuna kitu ambacho kimekuwa kikiniumiza akili kama hili swala langu mimi na Teresa. Lakini nakwambia haitojitokeza tena, na nakushukuru kwa kuweza kuifanya kampuni yangu ikawa na maendeleo mazuri. Na
Bosi, najua mimi sitaki kuingilia mahusiano yako hata kidogo, lakini kweli wafanyakazi wako katika mahusiano ni jambo baya sana, na wakati mwingine linaona kama mfanyakazi mwingine anakuwa hata ari ya kufanya kazi hana, anapoteza ile nguvu ya kufanya kazi kwa sababu kunakuwa na favoritism. Kuna mtu tu utampendelea kwa sababu ni mtu wako. Unafikiri wafanyakazi wengine wanajisikiaje? Wanajisikia vibaya, sikatai, lakini jambo kama hilo ni baya, sio kitu kizuri wala sio kitu cha kuigwa. Bosi wangu, maadamu umeamua kufanya kazi, tufanye kazi pamoja. Nadhani hata sisi wenyewe unatuona namna ambavyo tunafanya juhudi, ili mradi tu maisha hapa yaweze kubadilika na tuweze na sisi kuishi vizuri. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri kitu ninachomaanisha. Mishahara ipande, tuwe na bonasi nyingi.
nakubaliana na wewe 100% na nakuhakikishia mimi kama Bobo nitafanya maisha hapa ofisini yakawa maisha mazuri, maisha ambayo kila mtu atapendezwa nayo. Kiukweli mnanifanyia kazi nzuri ambayo sijawahi kufanyiwa. Unajua, wakati mwingine nilikuwa nimeshakata tamaa hata kuendesha hii kampuni. Nilikuwa natamani tu niende nikafungue biashara ambayo itanisaidia niweze kula na maisha mengine yaweze kuendelea, kwa sababu nilikuwa naendesha kampuni kwa hasara, kwa hasara. Lakini sasa hivi mmenipa motivation kiasi kwamba hata mimi mwenyewe natamani niweze kuendelea kufanya kazi kwa juhudi. Na kiukweli sitokusahau Sikindo, umefanya kazi kubwa sana katika hii kampuni sana. Nisamehe sana kwa sababu pia nimekosea na natambua kwamba nimekosea.
Dokta, kuna mambo ambayo yanaendelea hapa hospitali. Nadhani wewe kama mkubwa wetu ni lazima tukuambie. Na dokta, unajua Maga huwa sipendi kwenda huku na kule na nini, lazima nikwambie ukweli. Huyu Yasinta mliomleta hapa aje awasaidie hawa mama wajawazito na magonjwa ya kina mama, sidhani kama anaifanya kazi yake vizuri vile inavyopaswa, kwa sababu mtu hawezi kuacha wagonjwa wamepangana kwenye viti halafu akasema eti ameenda kunywa chai ili apate nguvu ya kuja kufanya kazi. Kwa nini asinywe chai kabla hajaingia hapa ofisini? Kwa sababu anajua watu wana matatizo mbalimbali, na yeye ndo anajua ndo daktari mkubwa, anatakiwa awepo ofisini kwa muda sahihi ili aweze kuwahudumia watu, na hilo ndo lengo kuu, ili ofisi yetu, hospitali yetu iweze kuwa inang'aa wakati wote kwa huduma nzuri. Lakini anapanga watu foleni, yani unakuta kubwa. Sijui kama anaifanya kazi yake sahihi kabisa.
Aga, usiniambie ni kitu gani cha kufanya katika ofisi yangu. Umesikia? Hii hospitali iko chini yangu, unaelewa? Na yawezekana labda unamwona huyo Yasinta afanye kazi. Ningekupa, ungekuwa wewe ndo Yasinta, umesimama na umekaa pale,
Watu wote hao wanakuangalia. Usingeenda chakula ili uweze kufanya kazi ambayo kabla haujala uweze kuifanya vizuri. Maga, una reason things ama kuna chuki kati yako wewe labda na Yasinta? Kuna kitu ambacho kinaendelea labda mimi sijui, labda uniambie, kwa sababu Drake, mimi huwa sipendi maneno maneno ya wanawake katika kazi. Mnapoanza kuingiza maneno, vitu ndo hapo vinaanza kulipuka na kuwa vibaya. Come on, kitengo chako wewe ni kingine na cha Yasinta ni kingine. Mnakotoka kuanza kupigizana kelele kwamba watu ni mlolongo, watu hospitali na watu wengi.
Bosi, lakini mbona kama unamtetea huyu mfanyakazi? Mbona kama unamtetea Yasinta? Bosi, mimi nalalamika kwa sababu wako ndugu zangu ambao wanakuja hapa na wanasema kwamba hawatibiki vizuri. Wewe ndo bosi wetu, ndo mtu wa kukwambia. Bosi Drake, wacha kuegemea upande mmoja. Ungemwita huyu Yasinta, alimhudumia ndugu yangu vizuri? Mbona kama angemhudumia vizuri, unafikiri angelalamika? Bosi Drake, naelewa kwamba wewe ni bosi wangu, lakini inabidi tupewe sehemu ya kuweza kuyaongelea matatizo yetu kwa wazi zaidi. Nadhani katika hii hospitali kuna watu wengine wako special zaidi ya wengine, lakini haitakiwi kuwa hivyo hata mara moja. Bosi Drake, tambua sisi sote ni wafanyakazi, tunatofautiana tu kwenye.
Maga, wacha kunipangia ni nini cha kufanya. Nimeshakwambia fanya kazi yako. Hata wewe ungepewa kile kitengo kina matatizo mengi. Mtu yuko peke yake hospitali nzima, katika mtu pekee ambaye anaingiza pesa hapa hospitalini ni yeye Yasinta. Wewe unafanya kazi gani? Ni kutoka kwa daktari huyu kwenda kwa daktari yule, kwenda unaeleza vitu tofauti tofauti. Do you think kwamba hiyo ndo kazi ambayo iliyokuleta hapa uje ufanye kazi? Unajua majungu sehemu za kazi sio kitu kizuri, kwa sababu unamfanyia mwenzako majungu wakati yeye anatumia muda mwingi katika kufanya kazi. And what do you do? Ni kuongea na huyu, kubadilishana maneno na huyu, kumwonyesha kwamba huyu ni mbaya zaidi. Hatufanyi kazi hivyo. Tunatakiwa tufanye kazi katika kile ambacho tunakiamini na kukisimamia. Sasa ni kama
Mama, vipi? Mbona umenipigia mimi simu nikuletee vitu? Kwani Dalinda ameenda wapi? Ina maana siku hizi yani mtakuwa mnanitegemea tu mimi nilete vitu? Mama, unajua mimi nina matatizo yangu, nina changamoto kibao. Eh? Yaani imebidi tu nitoke huko nyumbani nije hapa kwa sababu sina njia nyingine. Eti mama, huyu dada ameenda wapi? Ina maana mama, Dalinda kweli anashindwa kukutunza wewe? Mpaka unashindwa kununua hata sukari? Eh? Wakati anakaa hapa nyumbani, anakula na kunywa chai na kila kitu anafanyia hapa nyumbani. Ah, hii sio sawa kabisa. Nataka nizungumze naye. Atambue hata yeye ana majukumu ya kukulea wewe mama yetu. Sio mimi Adela tu. Ikitokea Adela sipo, ina maana wewe mama utakuwa umekaa tu hapo. Eh? Na hii ni kwa sababu mama umezoea kumtetea Linda. Na ndio maana kila wakati huwa anafanya ujinga tu. Ni ujinga tu. Hana kitu cha msingi hata kimoja ambacho anakifanya.
Mwanangu, nimekupigia simu ili uje kwa sababu sikuwa na namna. Linda sijamuona hapa leo, ni siku ya pili. Sijui kama huku aliko ni salama ama vipi. Hajaniambia kitu chochote. Lakini pia mwanangu, nimesikia kilichompata Paula. Uliwezaje kumfukuza ndugu yako wakati akiwa anaumwa? Yule ni ndugu yako, ni mtoto wa mamako mdogo. Paula tumekaa naye tokea akiwa mdogo. Unaelewa kabisa kwamba ndugu yako akiumwa huwezi kumfukuza hivyo. Dada yako ameniambia kwamba hamjui mahali ambapo alipo. Kama je kuna kitu kibaya kimempata, ni nani ambaye atakayemsaidia? Msimtenge hata kama ana mapungufu. Kila binadamu ana mapungufu yake. Adela, ulimchukua Paula ukasema unakaa naye. Ni nini ambacho kimetokea? Mbona hukumrudisha hapa nyumbani?
Mama, umeniita hapa kwa ajili ya kuja kumuulizia Paula mtu mzima? Mama, Paula afungwe nepi? Ni mtu mzima yule. Eh? Kama ameenda kuolewa, mimi nitajulia wapi? Ina maana mama angekuwa anaumwa, anakujua wewe ni mamake mkubwa, Angekuja nyumbani kwako, lakini hakuja. Ina maana anajiamini kule anakoenda. Eh? Wewe una wasiwasi gani mama? Kwani tatizo liko wapi? Huyo Paula ana baba yake ambaye amejitokeza, tena babake mwenye pesa. Maisha yetu sisi ni duni bwana, tunajitafutia wenyewe. Sasa utakuja kujifananisha na yule ya babake Paula? Kwa nini babake alishindwa kukaa naye na kumtunza? Nije nikae mimi Adela ndo kila wakati niko na heka heka na watoto wa watu? Yaani hata maisha siwezi kula vizuri, nikae kwa wasiwasi kisa maisha ya watoto wa watu. Mama, sidhani kama hiyo ni sahihi. Sidhani kabisa mama yangu. Nikwambie tu ukweli. Niseme tu hivyo ukweli. Sitaki kuficha.
Mwanangu, hata kama alikuwa na baba yake, lakini tambua alikuwa akai na baba yake, alikuwa anakaa na wewe. Mwanangu, hapo bado una makosa. Mimi nashukuru kwa kuweza kunitunza, lakini pia hata kama mlikuwa mnachoka, msingemfukuza. Mimi ningekaa naye. Mara ngapi nimezoea kufanya kazi zangu mwenyewe. Ni sasa hivi tu kwa sababu nimekuwa na umwaumwa, ndo maana nimekuwa sina nguvu ya kuweza kufanya kazi zangu. Lakini nikuambie mwanangu, huyu Paula ni ndugu yako, usimfanyie hivyo unavyomfanyia. Unganeni, nyinyi ni kitu kimoja. Na hizo biashara ambazo mnazozifanya, mnajua kabisa mwanangu, mimi sikubaliani nazo, hata kama una shida kiasi gani. Lakini kuuza mwili wako mwanangu, ni umeuza utu wako wenye thamani kubwa. Mwanangu, naamini siku moja utabadilika.
Yaani mama, mimi sikuelewagi. Unaongea jambo moja, unaongea jambo jingine. Eh? Mama, hebu achana na mambo yangu bwana. Dili na hao watoto zako. Lakini mimi achana na mambo yangu kabisa. Haya, uwe na usiku mwema. Manake naona leo nimekuja kusomewa. Eh? Makosa niliyoyafanya. Na nakutunza bado. Na bado unanisomea hayo yote.